Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha afya ya mtoto, kipindi ambacho tumekuwa na mada mbalimbali kuhusu afya ya mtoto, ambapo tumekuwa na masomo mbalimbali, tumekuwa tukijifunza. Kwa hiyo ninakukaribisha sana uweze kujumuika nami katika kujifunza, na leo tumekuja na mada inayoitwa upungufu wa damu kwa watoto. Jina langu naitwa Dr. Leonard Malasa, ambaye nitakupitisha katika mada hii, na wewe kama ni mzazi ama ni mlezi wa mtoto ama mwanafamilia ambapo kuna watoto, mada hii ni muhimu sana. Karibu tupate kujifunza kwa pamoja. Tunavyoanza na mada yetu, kwanza tujue maana ya upungufu wa damu. Upungufu wa damu, hapa tunazungumzia aina ya protini ambayo kwa kitaalamu tunaita hemoglobin, ambayo huwa iko ndani ya chembechembe nyekundu za damu, ambayo kazi yake ni kusafirisha oxygen kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Sasa unavyokuwa na upungufu wa hii protein ambayo inaitwa hemoglobin, hapo ndipo tunasema umekuwa na upungufu wa damu. Kwa hiyo unaweza kuwa na upungufu wa hiyo protini tu, ama inawezekana kuwa na upungufu pia wa chembe chembe nyekundu zenyewe za damu ambazo ndani mwake ndimo kuna hiyo protini ambayo kazi yake kama nilivyosema inasafirisha oxygen kwenda kwenye sehemu mbalimbali za mwili kwa ajili ya kusaidia mwili kufanya kazi zake vizuri. Sasa tunavyozungumzia upungufu wa damu kwa watoto, hili ni tatizo kubwa, na tafiti nyingi ambazo zimefanyika na watoto wengi ambao tunawaona hospitalini, wengi wanakuwa na upungufu wa damu na madhara yake ni makubwa ambayo tutakuja tuyaone. Lakini kwa kuanza, naomba tujifunze nini kinachosababisha upungufu wa damu kwa watoto. Kwa hiyo sababu zinazosababisha upungufu wa damu kwa watoto ni nyingi, lakini nimeziweka katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, tuangalie jinsi damu inavyotengenezwa, jinsi chembe nyekundu za damu zinavyotengenezwa. Kwa hiyo kuna sababu ambazo zinasababisha ule utengenezaji wa chembe nyekundu za damu kuwa kidogo, na tutaona hayo magonjwa lakini pia tutaona kwamba utengenezaji wa chembe nyekundu za damu pengine upo vizuri, hauna matatizo yoyote, lakini je, ni nini kinachosababisha upungufu wa damu? Kwa hiyo tuanze na sababu ambazo zinasababisha utengenezaji wa chembe nyekundu za damu, ambazo tumesema hizo ndizo ndani mwake kuna hiyo protini inayoitwa hemoglobin huwa imo. Kwa hiyo kama chembe nyekundu za damu zikiwa kidogo au hazizalishwi, maana yake hata hiyo protini itakuwa ni kidogo. Sababu zinazoweza kusababisha, kwanza kabisa ni lishe. Mtoto asipopata chakula, lishe bora, mlo kamili na vyakula ambavyo vina virutubisho ambavyo vinabeba madini chuma ambayo huwa yanatumika kutengeneza hiyo protini ambayo inaitwa hemoglobin, hiyo inaweza kupelekea upungufu wa damu. Kwa hiyo na tunavyozungumzia lishe, kuna lishe kulingana na umri wa mtoto. Kwa mfano, mtoto ambaye amezaliwa mpaka miezi 6, tunashauri anyonyeshwe maziwa ya mama pekee pasipo kupewa vyakula vingine hata maji, kwa sababu maziwa ya mama yana virutubisho vya kutosha, yana madini chuma ya kutosha, yana maji ya kutosha. Kwa hiyo miezi 6 ya kwanza, kama hakuna matatizo yoyote kwa mama, mtoto inashauriwa anyonyeshwe maziwa ya mama peke yake bila kupewa vyakula vingine. Lakini anavyofika miezi 6, mtoto anatakiwa aendelee kunyonyeshwa. Kama nilivyosema, maziwa ya mama yana madini chuma ya kutosha ambayo yatasaidia kutengeneza hiyo protein ambayo itaambatana kwa ajili ya kubeba oxygen kupeleka sehemu mbalimbali za mwili. Lakini pia Kama nilivyosema, kwenye akishafikisha miezi 6 anatakiwa aendelee kupata maziwa ya mama, lakini hapo ikifika miezi 6 tunamwanzishia vyakula vingine. Tunaanza na vyakula vilaini kama uji, lakini ule uji pia lazima uwe na virutubisho vya kutosha. Somo la lishe tutakuja tujifunze tena siku nyingine, ili tuone katika kila aina ya chakula mtoto anapaswa alishwe kwa namna gani. Kwa hiyo mtoto ataendelea kunyonya maziwa ya mama ambayo yana madini chuma, lakini pia ataendelea kupata vyakula ambavyo ni vilaini lakini ambavyo vimejumuisha mlo kamili, na hiyo ndio lishe. Akifikisha miaka 2 mtoto huwa anaachishwa kunyonya, anaendelea kula vyakula vingine kwa milo inayopaswa na ambayo inakuwa ni mlo kamili. Kwa hiyo kwa habari ya lishe, kama mtoto hatapata lishe inayopaswa kwa namna ambayo nimeelezea, kutakuwa na upungufu wa madini chuma, na ambayo madini chuma hayo huwa yanaungana na ile protini iliyoisema hemoglobin kwa ajili ya kusafirisha oxygen kwenye sehemu mbalimbali ya mwili. Kwa hiyo lishe ambayo si mlo kamili, ambayo si bora kwa mtoto, inaweza kusababisha upungufu wa damu. Lakini tuna magonjwa mbalimbali ambayo huwa yanasababisha uzalishaji wa chembe nyekundu za damu kuwa kidogo au kutokuwepo kabisa. Tukumbuke kwamba chembe nyekundu za damu na chembe zingine za damu huwa zinazalishwa kwenye uroto. Uroto ni ule uteute ambao uko katikati ya mfupa, ambapo ndipo chembe nyekundu za damu na chembe zingine za damu huwa zinazalishwa pale. Sasa huwa kuna magonjwa ambayo yanaweza kushambulia ule uroto. Kuna magonjwa kama ya kansa, kuna wakati mwingine hata kuna baadhi ya madawa yanaweza kusababisha kuzuia ule uroto kutengeneza chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo mtoto akipata aina hiyo ya magonjwa inaweza ikasababisha akapata upungufu wa damu. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Sababu ya pili ya upungufu wa damu, inawezekana mtoto anapata lishe vizuri, hakuna magonjwa yoyote yanayoshambulia uroto unaozalisha chembe nyekundu za damu, hakuna shida yoyote katika uzalishaji, lakini kunakuwa na magonjwa mengine ambayo huwa yanasababisha zile chembe nyekundu za damu zinaharibiwa. Kwa mfano, mtu akipata malaria, wale wadudu wa malaria huwa wana kawaida ya kuingia kwenye chembe nyekundu za damu na wanazaliana kule. Wakishazaliana, ile chembe nyekundu ya damu inapasuka. Sasa ikipasuka, maana yake inaharibika. Kwa hiyo kwa wakati huo unakuta wale wadudu wa malaria wameingia kwenye chembe nyekundu za damu nyingi nyingi, kwa hiyo zinapasuka, zinasababisha upungufu wa damu. Magonjwa mengine ni kama sickle cell. Sickle cell ni ugonjwa ambao chembe nyekundu ya damu inabadilika shape, ile umbile lake. Kwa kawaida chembe nyekundu ya damu iko ya duara, lakini kwa mtu mwenye ugonjwa wa sickle cell inakuwa kama na umbo kama la mwezi au umbo kama la ndizi. Kwa hiyo kupita kwenye mishipa ya damu hasa ile midogo inakuwa ni ngumu, na kwa hiyo zile chembe nyekundu za damu zinaharibika. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya magonjwa ambayo yanaweza kusababisha chembe nyekundu za damu ziharibike. Yapo magonjwa mengi, lakini kwa leo kwa mfano ni hayo magonjwa mawili ningependa kuyatolea mfano. Sababu ya tatu ya upungufu wa damu, inawezekana uzalishaji wa chembe nyekundu za damu hauna shida. Inawezekana chembe nyekundu za damu hakuna kinachoharibu chembe nyekundu za damu, lakini inawezekana kukawa na upotevu wa damu. Upotevu wa damu unaweza ukatokea kwa aina mbili. Unaweza ukatokea kwa ghafla au unaweza ukatokea kwa muda mrefu taratibu. Kwa ghafla ni kwa mfano mtu akipata ajali, mfano mtoto akipata ajali na akatokwa na damu nyingi kwa wakati mmoja, Hiyo inaweza ikasababisha upungufu wa damu. Lakini pia kuna ule upotevu wa damu kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuna aina za minyoo ambayo tunaita hookworm. Hii minyoo huwa inasababisha upungufu wa damu. Kwa hiyo damu inakuwa inapungua taratibu taratibu mwilini kwa muda mrefu. Kwa hiyo hizo zinaweza kuleta upungufu wa damu. Kwa hiyo hizo ndizo sababu kuu ambazo zinaweza zikaleta upungufu wa damu. Sasa tuingie katika dalili. Sasa tunawezaje kujua kama huyu mtoto ana upungufu wa damu? Kuna dalili zile ambazo mzazi unaweza ukaziona kwa mtoto, na kuna dalili zile zingine ambazo sasa ukimfikisha katika kituo cha afya, daktari atakavyomwangalia anaweza kugundua kwamba huyu mtoto ana dalili za upungufu wa damu. Upungufu wa damu dalili zake ziko nyingi, lakini dalili nitakazozitaja ambazo ni kuu ni kama zifuatazo. Kwanza kabisa, mtoto anakuwa na hali ya kuchoka, anachoka kwa haraka. Kwa wale watoto wadogo ambao bado hawajaanza kutembea, hawajaanza kufanya shughuli mbalimbali za michezo, wale wanaonyonya, mtoto akiwa ananyonya kidogo anachoka, anaacha. Kwa hiyo utamuona mtoto anatoka jasho sana. Kabla ya kuugua unakuta alikuwa anaweza kunyonya kwa muda mrefu, lakini akiwa na upungufu wa damu utaona ananyonya kidogo anachoka, ananyonya kidogo anachoka, anaacha, anatokwa na jasho sana. Na hii ni kwa sababu tumesema kuna ile protini inayobeba oxygen kupeleka kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo kunakuwa na upungufu wa oxygen kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo mtoto anakuwa na ile hali ya uchovu sana. Dalili ya pili ya mtoto kwamba ana upungufu wa damu, pia katika upumuaji, utaona anapumua kwa haraka, anapumua haraka haraka. Hiyo pia ni mojawapo ya dalili za upungufu wa damu. Lakini pia kutokuongezeka uzito, unaona mtoto anakuwa haongezeki uzito, anakula chakula vizuri lakini uzito hauongezeki. Hiyo pia inaweza kuwa mojawapo ya dalili. Lakini kuna dalili kwa watoto ambao ni wakubwa. Sasa kuna wale wakubwa ambao wanaweza kuongea. Watoto hawa watakuwa na dalili zifuatazo. Kwanza, anaweza kuwa na kizunguzungu pia. Anaweza kuwa na dalili hizi nilizozitaja, lakini pia pamoja na hizo anakuwa pia ana kizunguzungu, anasikia kizunguzungu, lakini pia huwa wanachoka pia. Kama mtoto alikuwa anacheza, labda anacheza mpira, unakuta anacheza kidogo anakaa amechoka, hali ambayo sio ya kawaida. Siku zote pengine anafanya tu shughuli zake, anakimbia, anacheza, lakini akiwa na upungufu wa damu anakuwa na uchovu sana, anatembea kidogo anachoka, anapumzika, vitu kama hivyo. Dalili zingine, anaweza akawa analalamika kwamba mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Kwa hiyo moyo unakuwa unajaribu kufanya kazi kwa sababu mwili unagundua kwamba kwenye sehemu mbalimbali za mwili hakuna oksijeni ya kutosha. Kwa hiyo mwili unafanya kazi haraka ili kuweza kusambaza ile damu kwenye ile sehemu na angalau ile oksijeni kidogo iliyopo iweze kufikia kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo moyo unakuwa unafanya kazi haraka. Kwa hiyo mapigo ya moyo yanakuwa yanaenda haraka. Kwa hiyo atalalamika kwamba mapigo ya moyo yanaenda haraka. Lakini kuna dalili zingine ambazo dalili hizo huwa ni sababu ya upungufu wa damu, lakini kwa uhalisia ni upungufu wa madini chuma, ambao madini chuma ni muhimu sana. Kwa hiyo mtoto anakuwa na hali ya kula vyakula ambavyo havina virutubisho. Mfano, anakuwa anapenda kutafuna mabarafu au anakuwa anapenda kutafuna udongo, wakati mwingine anapenda kutafuna mkaa. Hizo ni dalili za kwamba kuna upungufu wa madini chuma, ambao madini chuma ni ya muhimu katika utengenezaji wa chembe nyekundu za damu, Pamoja na ile hemoglobin niliyosema. Kwa hiyo anakuwa na hiyo hali ya kula vitu. Wakati mwingine watoto wanakuwa na hali ya kula hivi vitu visivyo na virutubisho, wakati mwingine magodoro. Kwa mfano, kulikuwa na kisa cha mtoto ambaye kwa muda mrefu walimkuta anakata kipande cha godoro anakula, anakata kipande cha godoro anakula. Kwa hiyo ni hali ambayo huwa inawapata watoto wakiwa na upungufu wa damu, na hasa upungufu wa damu unaosababishwa na upungufu wa madini chuma mwilini. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo ni dalili ambazo mtoto mwenye upungufu wa damu anakuwa nazo. Lakini kuna dalili zingine ambazo pia huwa zinaviashiria kwamba mtoto ana ugonjwa unaosababisha upungufu wa damu. Kwa mfano, anaweza kuwa na manjano kwenye macho na kwenye ngozi kwa watoto wadogo. Kwa hiyo akiwa na ugonjwa ambao unasababisha zile chembe nyekundu za damu kuharibika, kwa mfano kama kwenye ugonjwa wa sickle cell au kwenye ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo kunakuwa na ile pia hali ya manjano ambapo macho ya mtoto yanakuwa ya njano. Kwa hiyo ukiona hizo dalili ni mojawapo ya dalili ambazo huyu mtoto ana upungufu wa damu. Lakini dalili zingine pia zinategemea na sababu ya nini, sababu ya upungufu wa damu. Kama nilivyozitaja mwanzoni kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinakuwa zinasababisha upungufu wa damu. Kwa hiyo kulingana na ugonjwa gani umesababisha upungufu wa damu, kwa hiyo anakuwa na hizo dalili. Kwa mfano kama ugonjwa uliosababisha upungufu wa damu ni malaria, basi atakuwa pia na homa pamoja na hizo dalili za upungufu wa damu. Lakini kama sababu ni ugonjwa mwingine wowote, kwa hiyo atakuwa na dalili za huo ugonjwa pamoja na dalili hizi za upungufu wa damu. Kwa hiyo hizo ndizo dalili. Kwa hiyo mzazi, mlezi unayekaa na mtoto, ukiona dalili kama hizo, tafadhali mfikishe kwenye kituo cha tiba aweze kufanyiwa uchunguzi na aweze kupimwa ili aweze kupata matibabu kwa haraka iwezekanavyo. Kwa sababu asipopata matibabu kwa wakati inaweza ikawa mbaya zaidi, na upungufu wa damu ni hatari, unaweza pia hata kupoteza maisha ya mtoto. Kwa hiyo tuje katika ugunduzi wa tatizo hili. Hili tatizo linaweza likagundulikaje? Kwanza, kama tulivyosema, kuna dalili ambazo utaziona. Ukiona mtoto hayuko vizuri kwa dalili hizo zote ambazo nimezitaja, utamfikisha kwenye kituo cha tiba. Kwa hiyo kuna hizo dalili ambazo tunategemea mzazi au mlezi ambaye anakaa na mtoto awe anamwangalia mtoto na kuona kama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mtoto anavyokuaga siku zote sivyo alivyo sasa hivi. Unaona dalili mbalimbali. Au mtoto analalamika, analalamika kitu fulani, hasa kwa watoto wale wakubwa, anasikia kizunguzungu, unamuona anachoka. Jaribu kumchunguza na kuona kama ana dalili kama hizo, unamfikisha kwenye kituo cha tiba. Kwenye kituo cha tiba, mtaalamu atamwangalia mtoto. Baada ya kupata maelezo, atamwangalia mtoto na kuweza kumchunguza na kuona kama kuna viashiria vya upungufu wa damu, na kisha atafanyiwa vipimo. Katika vipimo ataangalia wingi wa damu ya mtoto kulingana na umri wake, kama ana upungufu wa damu kidogo au ana upungufu wa damu kwa wingi, basi mtaalamu wa afya atajua ni matibabu ya aina gani ambayo mtoto huyu anastahili kupewa. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi kuwa makini katika kuangalia watoto, na hasa watoto wadogo ambao hawawezi kuongea, kwa sababu hawa hawataongea, hawatalalamika kitu chochote. Kwa hiyo ni mzazi jukumu lako kuhakikisha unamwangalia mtoto na kuona, je, kuna viashiria vyovyote vya upungufu wa damu? Je, kuna dalili zozote ambazo unaziona zinasababisha ambazo ni sababu za upungufu wa damu? Kwa hiyo wazazi tuwe makini. Tuje katika matibabu.
Ya upungufu wa damu. Kwa hiyo kama nilivyosema, mtoto atakuwa amefikishwa kwenye kituo cha afya, atakuwa amepimwa na atapewa matibabu stahiki kulingana na aina na ukubwa wa tatizo la upungufu wa damu. Matibabu ya upungufu wa damu yako ya aina mbili kulingana na ukubwa wa tatizo. Kama upungufu wa damu ni kidogo, upungufu wa damu sio mkubwa sana, huwa tunawapatia dawa ambazo anapewa dawa za madini chuma ambazo atazitumia kwa kipindi fulani ili kuweza kuongeza madini chuma mwilini kwa mtoto, ambao madini chuma hayo huwa yanasaidia katika utengenezaji wa chembe nyekundu za damu ambazo ndizo hasa tunazohitaji mtoto awe nazo, ambazo ndani mwake tumesema kunakuwa na hiyo hemoglobin ambayo inasaidia kusambaza oxygen kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Lakini kama mtoto upungufu wa damu ni mkubwa sana, kama tulivyosema kwamba upungufu wa damu unaweza ukahatarisha maisha ya mtoto. Kwa hiyo kama ni mkubwa, upungufu ni mkubwa sana, mtoto huwa anaongezewa damu. Kwa hiyo atapimwa grupu lake la damu na ataangaliwa ni damu gani ambayo inaendana naye na ataongezewa hiyo damu kwa ajili ya kutibu lile tatizo. Uzuri, upungufu wa damu ukigundulika mapema huwa unatibika kabla haujafikia kwenye athari zaidi. Kwa hiyo huwa unatibika na ni muhimu sana mtoto agundulike mapema na aweze kupatiwa matibabu kama inavyostahili. Basi baada ya kuona matibabu tuingie katika kuzuia. Unawezaje kuzuia ama tunawezaje kuzuia mtoto asipate upungufu wa damu? So kabla hatujaenda katika kuzuia, naomba nimalizie kitu kimoja kwamba pale katika matibabu, kama upungufu wa damu ni kidogo, tumesema atapewa vidonge vya madini chuma au dawa ya maji ambayo ina madini chuma. Kama upungufu wa damu ni mkubwa sana, ataongezewa damu, lakini pia lazima tuangalie sababu ni nini ya upungufu wa damu. Kwa hiyo ile sababu pia ni lazima na yenyewe itibiwe. Kwa hiyo itatibiwa. Kama sababu ni malaria atatibiwa. Kama sababu ni ugonjwa mwingine wote, ule ugonjwa utatibiwa. Kwa hiyo matibabu ni tunatibu katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ile damu, lakini pia tunatibu kile chanzo, atatibiwa kile chanzo. Tuingie katika kuzuia upungufu wa damu kwa watoto. Upungufu wa damu unaweza kuzuilika. Unaweza kuzuilika kwa njia zifuatazo. Kama tulivyoona sababu za upungufu wa damu. Kwa hiyo unaweza ukazuilika kwanza kwa lishe bora. Mtoto apate lishe bora. Hakikisha mtoto kama nilivyosema chini ya miezi 6 anapata maziwa ya mama peke yake, lakini kama ameshafikisha miezi 6 maziwa ya mama pamoja na vyakula vingine ambavyo ni laini. Tunaanza vyakula laini ambavyo vina virutubisho vyote. Kama amefikisha miaka 2 anaanza kula chakula kingine, lakini pia kinapaswa kile chakula kiwe na mlo kamili na virutubisho vyote, vyakula vyote ambavyo vina madini chuma kama vile maini, mboga za majani na vyakula vingi vingine ambavyo vinakuwa na madini chuma ndani yake. Njia nyingine ya pili ni kuzuia upungufu wa damu ni kugundua tatizo mapema na kulitibu. Kwa hiyo badala ya mtoto kuwa anaumwa, mzazi ananunua tu dawa na ampa nyumbani pasipo kupimwa na kugundua tatizo ni nini, hiyo inaweza ikapelekea mtoto kwa muda mrefu akawa anaendelea kuwa na upungufu wa damu kwa muda mrefu na ikasababisha upungufu wa damu kuwa mkubwa. Kwa hiyo mtoto ambaye anaumwa atibiwe mapema tatizo lake ili kusaidia asiingie katika upungufu wa damu. Lakini pia kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kuzuilika.
Kwa chanjo ambayo anaweza kusababisha upungufu wa damu. Kwa hiyo watoto wale wote wadogo wanatakiwa wapate chanjo kama inavyostahili. Kwa hiyo hakikisha mtoto amefikishwa kwenye kituo cha tiba, amepata chanjo, wale watoto wadogo ambao wanahitaji chanjo. Njia nyingine ya kuzuia ni kuhakikisha mtoto hapati majeraha. Unahakikisha kwamba hapati majeraha, hajiumizi. Kwa hiyo uangalizi wa mtoto kuhakikisha kwamba hapati majeraha yoyote ambayo yanaweza kusababisha upungufu wa damu. Lakini pia kwa watoto chini ya miaka 5 wanapokuwa wanaenda kliniki kwa ajili ya kufuatiliwa ukuaji wao na uzito wao, kule pia huwa wanapewa dawa za minyoo. Tumeona kuna baadhi ya minyoo inasababisha upungufu wa damu, kwa hiyo anapewa dawa, zile dawa zinasaidia kama na minyoo inatibika au inazuia asipate minyoo ambayo inaweza ikasababisha upungufu wa damu. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo upungufu wa damu kwa watoto unaweza ukazuilika. Lakini kitu cha mwisho ambacho ningependa kuzungumzia ni kwa habari ya maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe pia yakinywewa kwa wingi kwa watoto huwa yanaweza kusababisha upungufu wa madini chuma, ambao madini chuma tumeona ni muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa chembe nyekundu za damu. Kwa hiyo inaweza ikasababisha mtoto akawa na upungufu wa madini chuma. Maziwa ya ng'ombe anaweza kunywa, lakini sio kwa wingi. Kikombe kimoja, vikombe viwili kwa siku sio mbaya, lakini yakitumika kama ndiyo maziwa pekee kwa ajili ya mtoto, huwa kuna uwezekano mkubwa wa yale maziwa ya ng'ombe kusababisha upungufu wa damu, kwa sababu yale maziwa ya ng'ombe huwa yana casein. Hii ni aina fulani ya protini ambayo iko kwenye yale maziwa ambayo huwa inasababisha hata kama ukila chakula chenye madini chuma, ile casein inashikamana na yale madini chuma, afu yale madini chuma hayanyonywi kuingia kwenye mwili wa mtoto. Kwa hiyo inasababisha kwamba mtoto anakuwa na upungufu wa madini chuma, na upungufu wa madini chuma inasababisha upungufu wa uzalishaji wa chembe nyekundu za damu, na inaishia kumpelekea mtoto anakuwa na upungufu wa damu. Kwa hiyo maziwa ya ng'ombe yatumike kwa wastani ili yasiweze kusababisha upungufu wa damu kwa mtoto. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hiyo ndiyo njia mbalimbali ambazo tunaweza tukazuia upungufu wa damu kwa watoto. Kwa hiyo nakukaribisha tena katika kipindi chetu ili tuendelee kujifunza, na kama utakuwa na maswali unaweza ukauliza, lakini pia unaweza ukawasiliana nasi kwa ajili ya kupata maelezo zaidi kwa habari ya upungufu wa damu na mada nyingine mbalimbali ambazo tunaendelea nazo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana uendelee kujifunza nasi. Hata katika vipindi vijavyo utapata kujifunza mambo mengi sana kwa habari ya afya ya mtoto, kwa sababu mada zetu tunakuja na mada ambazo ni za muhimu kwa ajili ya afya ya watoto na pia inasaidia kwa jamii kuelimika na kuwasaidia watoto, kwa sababu watoto hawana mtu wa kuwasemea, mzazi au mlezi. Wewe ndiwe upo kwa ajili ya kuhakikisha afya ya mtoto inaimarika kwa kushirikiana na wataalamu wa afya. Asante sana na karibu tena katika kipindi chetu siku nyingine.